Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Na ikiwa siku ya Jumanne na tunaendelea na somo hili hili ambalo tumeanza nalo katika wiki hii, siku katika huduma ya Yesu, na tumepata kuona kuanzia siku ya Jumapili anapoambia wanafunzi wake unifuate, lakini siku ya Jumatatu tukaangalia Sabato au huduma ya ibada ambayo haikusahaulika. Na siku ya leo tuna kichwa kinachosema huduma zaidi ya Sabato. Na jana tuliangalia mwanzo katika huduma ya siku ya Sabato ambapo alikuwa katika siku ya ibada. Lakini siku ya Sabato haijaisha bado, tunaendelea nayo. Kipi ambacho kiliendelea? Zidi kuwa pamoja nasi ili uweze kujifunza. Tuombe. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Ni siku nyingine ambayo umetukutanisha na ukaturuhusu kujifunza maandiko yako matakatifu. Sisi pamoja na watazamaji ambao wanafuatilia kipindi hichi tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amin.
Amina.
Naam. Tunaanza kwa kujifunza kitabu cha Marko kuanzia fungu la 29 hadi fungu la 34 ambayo inasema, na mara walipotoka katika sinagogi walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamuinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchua, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote uliokuwa umekusanyika mlangoni, Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Naam, tunaangalia baada ya ibada hii, baada ya Yesu kutoka ibadani, anaambatana pamoja na wanafunzi wake akiwemo Yakobo, Yohana pamoja na Andrea pamoja na Simoni ambaye ndiye Petro. Na wanaelekea katika nyumba ya mkwewe ambaye katika nyumba ya Petro. Labda nianze tu kwa kutafakari hili. Wanaelekea katika nyumba hilo. Hili linatuambia nini katika siku ya Sabato? Vipi ambapo vinafanyika? Unajua wengi wetu ambao ni Waadventista, ambao huenda pia watazamaji wengine sio Waadventista, huenda mnajifunza na mnasikia watu wanapozungumzia Sabato kuna huduma ambazo zinafanyika. Labda Mwalimu Luka tusaidie hapa. Ni huduma zipi ukiacha ibada, kuna huduma zipi ambazo pia zinafanyika katika siku ya Sabato?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Yani Sabato inavyotazamwa toka sasa na zamani, inatazamwa katika misingi fulani ambayo naweza kusema ni hasi kidogo.
Kweli.
Kuna namna watu wanaitazama Sabato kama ni kifungo, kwamba kuna mambo fulani ambayo hatufai kufanya siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Hata ukisikia wale watu ambao wanawaponda wa Sabato, wanasema ninyi wa Sabato kuna mambo fulani, mtokea nimepata mgonjwa labda, eti wewe huwezi nisaidia kwa sababu ni siku ya Sabato. Lakini haya mambo yalikuwepo, ni ukweli yalikuwepo, kwa sababu watu walikuwa wanajitahidi sana kutunza Sabato kwa nguvu zao wenyewe. Lakini huyu mwenye amri amekuja, ambaye ndio Mungu mwenyewe.
Ndio. Naam.
Sasa anataka kutuonesha ni namna gani ambavyo Sabato kwanza inafaa kusherekewa kwa furaha, si ndio?
Ndio.
Ehe, alafu kwa kujisikia. Kwa kujibu swali hapo, ni mambo gani zaidi? Ni mambo gani zaidi? Just tunaposema zaidi ni kwamba tunaenda beyond kile ambacho sisi tumekizoea kukifanya, si ndio?
Ni kweli.
So kusema Sabato ingine nataka ni fika kanisani, ametulia, amehubiriwa, amemaliza, amerudi nyumbani, amekula, amelala kidogo, amerudi kanisani, Sabato imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Sasa tunaenda kwenye ni zaidi ya kile ambacho tumezoea kukifanya. Kwa hiyo lesoni ya safari hii inatufunulia. Ukisoma hiyo uliyoisoma Marko 1, 29-34, tunamwona Yesu anaenda kwa Petro katikati ya Sabato. Si ndio?
Ndio.
Alialikwa.
Ni katikati ya Sabato. Si ndio? Ni baada ya kusikia mama anaumwa. Jambo la kwanza. Je, mimi kama Msabato ninaposikia jirani yangu anaumwa niache kwenda kumuona kwa sababu ni Sabato? Kitendawili hapa kinateguliwa.
Yeah.
Kwamba ni la utafaa kwenda kumuona.
Kwa sababu inatufaa kutenda yaliyo mema siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hiyo tunamwona Yesu anatoka anaenda tena pamoja na kajabu kake kadogo haka. Kuna Petro, huyo bwana alikuwa ni nani, ni mtu ambaye alikuwa ni full time na Kristo, asingemwacha.
Mama.
Alafu na Andrea ndugu yake Petro, lakini kuna Yakobo pamoja na Yohana. Hawa waliitwa wana wa nini? Waliitwa wana wa ngurumo. Walikuwa na sifa yao, na vitu tutaziona wakati mwingine sifa zao. Walienda kwa nyumba ya Petro kumuona huyu mama katikati ya Sabato. Walipofika pale, jambo la kwanza ikafanyika kile ambacho kimewapeleka, si ndio?
Ndio.
Mnapoenda kumuona mgonjwa mahali, si ndio? Kilichopeleka ni kumwombea, muombeeni kwanza, afu mambo mengine yaendelee. Baada ya hapo, si ndio? Wakakaa pale, ukisoma pale nani kwenye hiyo nani 29 mpaka 34 inatuonesha ya kwamba ilikuwa ni katikati ya siku. Alikaa pale mpaka jioni, si ndio? Ndio baadaye tunakuja kuona watu wa mjini wanakuja kuwaletea watu wengine waponye. Sasa tunajiuliza, kati ya siku hawakula chakula, kimsingi walikula, si ndio? Walishare. Baada ya mgonjwa kupona, sasa amekaa, si ndio? Anachangamka, anakula naye chakula, wanakula kunywa naye chakula, si ndio? Kunywa naye nani chochote, si ndio? Mpaka Sabato ifanye nini? Iishe. Kwa hiyo kula chakula cha kirafiki wakati mna meditate, mnatafakari mambo ya kiungu, mnamtafakari Mungu, mnajuliana hali, si ndio? Kwa hiyo kuwa msabato haikuzuii wewe kutoka kwenda mahali fulani kwa rafiki yako, si ndio? Kwa ajili ya uzuri tu, wala siku ya lifu Sabato. Mnafika, mnakula pamoja, mnashare pamoja neno, si ndio? Yeah, yani ni mambo ambayo yanafaa kufanya siku ya nini? Ya Sabato, ambayo Yesu kama muasisi wa Sabato aliyafanya pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi kujibu swali, nafikiri chakula cha kirafiki pamoja na ushirika siku ya Sabato wala haialifu Sabato kabisa. Amina.
Barikiwa sana Mwalimu Lucas. Unajua kuna msemo huu wa vijana kwamba hivi kama Yesu ni Bwana wa Sabato, mimi ni nani nisifanye kama yeye alivyofanya?
Haleluya.
Sasa tuje kwa sehemu nyingine kujaribu kutafakari. Baada ya Yesu tunamwona akimponya mkwewe Petro, na hii inatuambia nini kuhusu huduma ya Yesu na jinsi hata utunzaji wake wa Sabato? Karibu Mwalimu Gwandu.
Hapa tunaona kwamba Yesu aliwaponya watu siku hiyo ya Sabato pia, pamoja na haya mengine aliyoyafanya. Tunaona cha kwanza alimponya mama mkwe wake Petro, na pia na kitu kingine cha kuongezea hapo kwamba nyumbani kwa Petro kulikuwa na mama mkwe wake Petro. Kwa hiyo tunaona hata mama mkwe wake Petro ndo alikuwa anamsaidia mke wake na familia yake, walikuwa wanasaidiana katika kusustain hiyo nyumba. Lakini pia aliwaponya watu wengine. Tunaona Marko anaandika kwamba kuna wengine aliwaponya kwa kuwagusa, kwamba anamgusa anaamka kama mamake Petro, na wengine aliwaponya hata bila kuwagusa, hata kwa mbali. Kuna yule aliyeponywa kwenye sinagogi akaambiwa simama hapo katikati, akatoka hapo katikati asimame kiasi kwamba kila mtu amuone kwamba aliponywa, msije mkasema alifanya aja nini, labda hatukuona vizuri, kwamba walikuwa wamemtega na yeye akaujua huo mtego na akahakikisha kwamba yani wameona kabisa kilichofanyika, kwamba simama katikati nikuponye hapo, watu wakuone kabisa kwamba alikuwa anaponya, na alikuwa anahakikisha kwamba watu wanajua kabisa kwamba kuponya siku ya Sabato sio nini, sio dhambi, sio shida kabisa, kama wale Mafarisayo walivyokuwa wanamquestion kwamba ni sawa au sio sawa. Nisome tu hii paragraph ya mwisho kwamba Yesu hakusitisha kazi yake hadi mgonjwa wa mwisho alipoponywa. Watu walipoondoka, usiku ulikuwa umeenda sana na ukimya ukatanda nyumbani kwa Simoni. Kwamba alikuwa, tunaona kwamba wale watu waliokuwa wanakuja sasa kwenye nyumba wanaizunguka, wale wote wanaotaka kuponywa anawaponya wote, wanakuja wanaponywa, wanaondoka, wanaponywa, wanaponywa, wanaponywa mpaka inafika usiku. Saa nyingine inafika usiku sana mpaka anakuwa hamna Hamna mtu kabisa nyumbani kwa Simoni, kwamba kuwe na kimya. Fikiria watu wote ambao wanajua kuhusu kuponywa wasikie sasa kuna uponyaji sehemu fulani. Fikiria ni watu wangapi wanaoenda kwenye hiyo nyumba. Kwa alikuwa ni watu wengi, inawezekana hata inafika hata saa 6 au saa 7 za usiku huko ndo anamaliza sasa kuwaponya watu, wameondoka. Ndo tunaona kwamba anasema lakini usingizi ukiwa bado umetanda katika mji ule, Mwokozi akaamka kabla ya kupambazuka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Labda tuendelee hapo.
Barikiwa sana dada Gontu, ametusaidia kutuonyesha kwamba Yesu alijali mahitaji ya watu. Naam, Yesu tunayemzungumzia huyu Yesu, tumesema hapa tunajaribu kumuelezea tu Yesu ni nani. Na kwa uponyaji huu tunamtambua Yesu kama mponyaji, lakini pia kama anayejali mahitaji ya watu. Hakuwaacha hao watu wateseke na aliwahurumia kutokana na changamoto zao. Kama alivyosoma koti hiyo ni kwamba hata ilifika jioni lakini bado watu walikuwa wengi, wengi. Akaendelea kuwaponya hata usiku ulipoingia, lakini akazidi kuwaponya. Lakini kuna kitu cha kipekee ambacho tumekizungumza japo huenda hatujakikazia hapo juu. Baada ya mkewe Petro kuponywa, tunamuona akainuka na kuwahudumia. Hii inaniambia nini kama Mkristo ambaye nimempokea Yesu na ameshaniokoa tayari, ninaamini kwamba ameshaniokoa. Sasa kama mkewe Petro aliponywa na kuanza kuwahudumia, mimi Mkristo naye nina jukumu gani? Ndugu Julius, karibu.
Asante mwenyekiti. Kama Mkristo ukishaokolewa na wewe unapaswa kutumika katika kazi ya wokovu wa watu wengine. Hapa tumesoma hapo kwenye mstari wa 31 kwamba Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamuinua, na ile homa ikamwacha, akaanza kuwatumikia. Kumbe na sisi kama Kristo atakutana na sisi katika nyanja fulani fulani za maisha, basi tunapaswa kutumika kwa kazi ya Injili. Alafu hili ni jambo ambalo lilifanyika siku ya Sabato. Kumbe kuna wakati tukiwatumikia wengine, ukitumikia mahitaji ya wengine kwa kadri ilivyoandikwa, kwa kadri ya maandiko, haivunji Sabato. Alafu kuna jambo lingine ambalo labda ningependa nizungumzie pia. Yesu hapa amekuwa na siku yani yenye vitu vingi sana vya kufanya. Yani kana kwamba angesema Bwana, hebu nendeni mtakuja kesho, lakini hakuacha. Kumbe tunajifunza kwamba ikiwa tu umeamua kwenda kwa Yesu, usiseme Bwana nitaenda kesho. Wakati huo huo yuko tayari kukusaidia. Alafu yeye ratiba yake haibadilishwi na uchovu. Kama sisi labda mtu anaweza akasema Bwana leo nimefanya kazi sana, nilale tu. Aliamka mapema sana. Ukisoma aya 35, aliamka mapema asubuhi baada ya siku hiyo yenye vitu vingi na shughuli nyingi, akaamka mapema asubuhi kwenda kusali, wakati watu ambao wameponywa na wengine wameondoka mapema bado wamelala, ila yeye ratiba yake haikubadilishwa. Sasa Ellen White pia anatuambia kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, nasema kila asubuhi jiweke wakfu kwa Mungu, nafsi, mwili na roho. Tengeneza tabia za ibada na tumaini zaidi na zaidi kwa Mwokozi wako. Kila asubuhi jiweke wakfu kwa Mungu. Huo ndio wito ambao tunao. Yesu alijiweka asubuhi, alijiweka wakfu kila asubuhi. Ile asubuhi mapema kabla ya Sabato, ile wakati wa Sabato asubuhi alisali, na baada pia ya shughuli nyingi ya siku iliyofuata alisali. Asante mwenyekiti.
Barikiwa sana Mwalimu Julius. Mpenzi mtazamaji, nadhani tumeshapata picha hii na cha kukazia ni hichi. Yesu hakuishia tu kuwafundisha watu, aligusa mahitaji yao. Sisi kama Wakristo leo tumeitwa kugusa mahitaji ya watu. Yaani huenda tusiwe na nguvu ya kuwaponya kwa mategemeo hayo, lakini kuna vipawa ambavyo Mungu ameweka kwetu. Huenda ni mali, huenda ni nguvu, huenda ni msaada, huenda tu ni neno la faraja ambao unaweza kumwambia mtu fulani na likampa tumaini katika maisha yake. Siku ya leo tumemjifunza Yesu katika siku nyingine tukimwangalia kama rafiki, mponyaji, lakini pia ambaye ana huruma na ambaye anajali mahitaji ya watu. Sijui unapitia changamoto gani, lakini hebu nikualike, hebu jaribu kumjifunza huyu Yesu na ukazidi kukaa katika miguu yake.
Ni mwenye huruma na pia anajali mahitaji yetu. Sidhani kama kuna chochote ambacho kinapungua kwake. Tunapozidi kujifunza, hebu zidi kujitoa kikamilifu katika maisha yake, katika maisha yako kwake. Bwana atubariki na nikualike tena siku ya kesho ambapo tunategemea kuwa na somo ambalo litakuwa la baraka wa kipekee zaidi. Tunazidi kuliangalia siku katika huduma ya Yesu. Kichwa cha somo siku ya kesho inasema siri ya huduma ya Yesu. Kama mwanadamu alifanya kazi pamoja nasi, lakini kulikuwa na siri ndani ya huduma yake. Lakini siri hii imefumbuliwa katika siku ya kesho. Basi usikose siku ya kesho ili uweze kujifunza zaidi. Na Bwana atubariki na tukutane tena siku ya kesho, na tunapohitimisha tufunge kwa ombi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya somo hili. Kristo, tumetambua huduma yako na jinsi ulivyogusa mahitaji ya wengi. Tunapokuja mbele zako, uliotuita kuwa Wakristo na kufuata wewe, tusaidie pia sisi nasi kugusa mahitaji ya watu. Tukutanishe siku tena ya kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa tunaomba kwa Yesu Kristo. Amin.
Amen.